Mimi sikuachi mimi. Sikuachi nakwambia mimi. Sikuachi mimi. Mimi sikuachi mimi. Sikuachi mimi. Sikuachi mimi. Mapenzi yananiumiza mimi. Mapenzi yananiumiza mimi. Sikuachi nakwambia. Sikuachi mimi. Sikuachi nasema sikuachi. Sikuachi mimi. Niue. Niue. Niue mimi.
Kwa nini mahusiano ya siku hizi hayadumu? Twende tukaangalie mambo makubwa matatu ambayo yanaua mahusiano. Jambo la kwanza ambalo tutakwenda kuliangalia basi ni kuanzisha mahusiano kwa sababu ambazo si sahihi. Yawezekana kwa kizazi chetu hiki cha leo wengi tunaanzisha mahusiano kwa sababu ambazo sio rasmi. Ninapozungumza kuwa sio rasmi, nikiwa na maana hii, wengi tunaanzisha mahusiano kwa sababu yawezekana unataka kuwaaminisha watu uonekane tupo kwenye mahusiano na mtu fulani, mwanamke fulani au mwanaume fulani, ni kwa sababu tu ni mzuri au ana muonekano ambao unavutia macho au ana pesa nyingi sana. Unahisi ukiwa naye basi utatimiziwa mahitaji ya kifedha, au unataka kuwa na mwanamke fulani ni kwa sababu tu ana shepu nzuri au ana makalio makubwa. Hilo tu basi, hilo linakusukuma kuingia kwenye mahusiano naye ili tu uaminishe masela wewe kuwa ni mkali sana. Je, ni sababu muhimu kwako hiyo kukufanya wewe uingie kwenye mahusiano naye huyo ambaye upo naye kwenye mahusiano? Utagundua hapana, mahusiano si hivyo, japo vinaweza kuchochea mapenzi kuwa mazuri zaidi. Ndio maana ikiwa umefuata tu muonekano wake au pesa zake mkaingia kwenye mahusiano, mwisho wa siku unakuja kugundua kumbe kuna kitu muhimu zaidi ya hizo pesa au muonekano unakihitaji zaidi na ukipati, ambavyo ndio tafsiri halisi ya mapenzi. Huruma, kujaliana, kusikilizana na hata kuheshimiana ndio sababu kubwa ya mahusiano. Lakini sisi tunaanzisha mahusiano kwa sababu ambazo sio rasmi. Wengine wanaingia kwenye mahusiano haraka haraka ni kwa sababu ametoka kuachana na mtu mwingine, basi unajaribu kuingia kwenye mahusiano mapya ili mradi tu muaminishe yule ambaye ulikuwa naye, yaani ex wako, kuwa ume move on, una amani, jambo ambalo si kweli. Mwisho wa siku mahusiano mapya unayoanzisha ili fulani aone, mwisho wa siku yanakufa. Lakini jambo lingine ambalo linafanya mahusiano yako yasidumu sana au mahusiano yetu yasifike mbali sana, tunapumbazwa sana na mionekano ya watu wengine katika mitandao. Siku hizi mitandao imefanya mapenzi hata maisha ya mtu mmoja mmoja yaonekane kuwa ni bora zaidi kuliko maisha yako binafsi. Ni kwa sababu watu wamechagua kushare furaha zao tu, maumivu wanayaficha, wanashare wakati wakiwa na furaha tu. Huenda katika wakati ambao wewe unaenda kukutana na posti zao, wameziposti wakiwa na furaha na wapenzi wao, ni wakati ambao inawezekana wewe umetoka kukwaruzana na mpenzi wako. Mwisho wa siku utasimama na kuhisi huenda bado hujapata amani ya moyo, kwa sababu utataka kuishi kama namna ambavyo unamuona fulani akiwa anaishi na mpenzi wake kwenye mitandao, namna ambavyo wanaonyesha mapenzi yao. Utatamani uishi hivyo. Ukiyafikiria kwako utahisi ni kama kuna kitu kinapungua kwenye mahusiano yako. Utahisi huenda bado hujaipata amani ya moyo wako, haupo kwenye mapenzi sahihi. Ni kwa sababu tu unaona wanaposti upande wa jambo ambalo ni uongo. Mahusiano yoyote yale yana changamoto. Tena wengine inawezekana unawatazama na kuhisi wanafurahia mapenzi kuliko wewe. Huenda ndio watu ambao wanagombana mno na hawana amani kabisa katika mahusiano yao. Wamechagua kuonyesha furaha zao tu mbele ya mitandao, sababu hakuna mtu ambaye anataka kuonekana ni mnyonge pale mjini Instagram. Kutarajia kukutana na amani tu bila migogoro, hiyo ni njia bora kabisa ya kukosa amani ndani ya mahusiano yako.
na kuyafanya mahusiano yako yasidumu kabisa. Mahusiano yoyote yana migogoro, haikuepeki migogoro, lakini inatakiwa njia bora za kukaa kurekebishana. Na ndio maana katika sababu ya tatu ambayo tunakwenda kuizungumza kwa nini mahusiano mengi ya siku hizi hayadumu, ni kwa sababu tunapuuza viashiria vingi pia vya hatari. Katika mahusiano unapohisi kuna jambo ambalo linahatarisha amani yako ya moyo, basi ni vizuri ukamweka wazi yule ambaye upo naye. Mpenzi wako mweke wazi. Ikiwa kuna jambo ambalo analifanya na linakukera, mweke wazi. Lazima uwe tayari kumsikiliza mpenzi wako kwa yale ambayo yanamtesa ndani ya moyo wake, na ni lazima pia hata wewe uwe tayari kuyatoa yale ambayo yanakusumbua ndani ya moyo wako. Hili litawasaidia sana kuhakikisha kwamba mahusiano yenu yanadumu. La sivyo, hakuna namna ambayo mahusiano yatadumu, kwa sababu katika wakati ambao vinatokea viashiria ambavyo unahisi vinakuumiza na unakaa kimya, kadri jinsi ambavyo unazidi kukaa navyo ndani, kukaa kimya, upendo unakuwa unashuka siku mpaka siku. Utakuta asilimia za ule upendo zinakuwa zinashuka, inaanza kuzaliwa chuki ndani ya moyo. Ni vizuri ukaweka wazi kila lile ambalo unahisi halikuvutii kwenye mahusiano yenu. Haya yatawasaidia sana kurekebishana. Ikiwa wewe ni mwanaume, basi utamfanya mwanamke wako kuwa mwanamke wa aina ambayo wewe unaitaka, na ikiwa wewe ni mwanamke, basi utamfanya mwenzi wako kuwa aina ya mwanaume ambaye wewe unamhitaji, kwa sababu yale ambayo anakosea unamweka wazi, hivyo anakuwa kwenye mstari ambao wewe unauhitaji. Nikukumbushe kitu kimoja, furaha yako unatakiwa kuwa na uwezo wa kuitafuta wewe mwenyewe, alafu ndipo uingie kwenye mahusiano. Usiingie kwenye mahusiano ikiwa moyo wako umevunjika, ikiwa umeumizwa, moyo wako umevunjwa vunjwa vibaya huenda na mtu ambaye ulikuwa naye, basi subiri mpaka wakati ambapo moyo wako utatulia, ndipo uingie tena kwenye mahusiano mengine. Usikimbie kuingia kwenye mahusiano mengine. Unaweza ukaenda kuumia zaidi au ukaenda na wewe kuumiza mtu mwingine zaidi, labda kama umetarajia kufanya visasi, jambo ambalo sidhani kama unaweza kuwa umekusudia kwenda kulipa kisasi. Kwa mtu mwenye akili timamu hawazi visasi. Asante, tukutane tena katika chemba nyingine ya mahusiano kupitia Jabali Media.